Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ni wewe unastahili sifa.
Karibu mtumishi.
Acha tukuinue, acha tukushukuru Bwana. Tunakabidhi tena ndugu katika neno la Mungu, yote ambaye atatoa kinywa chake iwe mapenzi yako, sio mapenzi yake. Tunaamini ya kwamba lolote litakalotoka kinywani mwake litatubariki na kutuongoza. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajifunza neno ambalo linasema kuwatendea wema watumishi wa Mungu. Kuwatendea wema watumishi wa Mungu. Yule aliye tayari anaweza akatusomea katika kitabu cha Amosi sura ya 5 na mstari wa 14. Aliye tayari, Amosi 5:14.
Tunasoma kitabu cha Amosi 5 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Ndivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya kuwatendea wema watumishi wa Mungu kuna njia nyingi sana. Njia ni nyingi ambazo kuwatendea watumishi wema. Kumtendea mtumishi sio kwamba unaweza ukampa pesa, hapana. Hata kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika nyumba yako, umetenda wema machoni pa Mungu. Maana zamani, tangu sisi bado tunakuwa, tulivyokuwa tunaona zamani mama zetu, wakati mkutano ukiwa uko nyumbani, kila mtu alikuwa anakimbilia, nitachukua familia ya fulani, maana walikuwa wanatoka kama hivi state, watu wengine wanavyokuja. Utakuta nyumbani kwetu kila mtu analeta kwamba mjomba pale anasema, familia ya fulani jikae kwangu, familia ya fulani jikae, analia angalau watuchukua hata familia mbili tatu zikae kwake. Kwa sababu gani? Awatunze. Maana ndio anatafuta nini? Anatafuta baraka kutoka kwa Mungu. Maana lile neno litakalotoka kinywani mwake yule aliyekaribishwa, Mungu akubariki. Tayari Mungu amekwisha kuleta jibu. Tayari Mungu amekwisha kuleta mafanikio katika maisha yako. Lakini wewe mtumishi wa Mungu anapopita unamuona, aitane mangu ya ulamu yabengela schedule company. Hapana. Mangu tuike angamo yabengela obe alole angao ukaribishewe. Sio licha kwamba upike chakula, hapana. Hata maji nayo yanafaa. Akifika tu ndani mwako, ni Mungu aposha balo bana ne basola maji bose mafuluka ano ashile ne bashika ba ewe kile nanga mwanu iwasola nanga mwanu anasola osele ole. Akifika tayari akichukua nusu ya maji amekunywa, tayari umepata baraka. Kuwatendea wema watumishi wa Mungu, lakini ono oshile ne iya Yolandre wimwene. Lakini tulivyokuwa tunaona hapo zamani, tulivyokuwa usangata mwana kwaya na ya Pastor Mukanda kambe chimo chope patalo chibile chisato na chope shati ni moyo fula. Omoyo fula ni we Pastor nchitocha uno mwana ele kanisa. Pastor mbe mienda aendela mienda ayofuleyo. Pastor atozo shida kama ni mienda yafu anjitocha uno mwana baba vile. Lakini kwa sasa hivi mwambie tu kwamba nani mwanakwaya fulani tu kwamba kasole basi ushiole mama mkurugenzi obwele bino. Mama mbe obe mienda ni moyo landri nicho na ufulela na ubonge. Shete bichele binene za ulifula. Na usanga mkadi obe beki mule franka. Kuwatendea wema watumishi wa Mungu kunaleta baraka. Kumbuka akina mama Dorkasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9:36 ukishuka mpaka 42 kule. Katika mji ule wa Yafa alikuwepo mama yetu Tabita. Aliugua, mwishowe Mungu akamchukua. Lakini Mungu alikuwa na malengo ya kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni mtumishi, ya kwamba yeye aliwatendea wengine mema.
Na ndio maana Mungu aliona ya kwamba subiri kwanza nionyeshe watu wa Yafa matendo yangu mimi, mama huyu nitamchukua na baadaye tena atasimama. Amen. Ikawa siku zile, kama ukishuka katika mstari wa 38, ikawa siku zile mama yetu Dorkasi akaugua, mwishowe akafa. Na wakati ule alikuwa anafanya mtu akishafariki wanapeleka wapi? Orofani. Kwa sababu mji ule wa Yafa ulikuwa, mji ule wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Baada ya wanafunzi wale kusikia ya kwamba mama yetu Dorcas amefariki, Petro hakusita. Roho yake ilikuwa yani inaning'inia huu tu. Bino vinaongwa mama Dorcas achini na bope. Hata nusu yomi ambobe le anyoto anye. Petro akaenda moja kwa moja mpaka ndani mwa mama yetu Dorcas kwenda kukuta kwa kweli mama yetu ametuacha.